Tunafanya sisi hii masjid inaitwa, unaona Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Masjid Rahmani. Ile BSS ni kifupi cha neno Bushushu.
Eneo
Eneo hili inaitwa. Sasa tuanzie kwenye jengo
Asante, nashukuru.
Hili hapa jengo letu la mwalimu. Katika harakati hizi za Mufti Simba, tulipokuwa tunasema tunajenga misikiti, madrasa, nyumba za walimu, sehemu za maduka. Hii ni nyumba ya mwalimu anayetoa huduma za taaluma katika msikiti huu. Kwa hiyo anakaa hapa katika jengo hili. Sawa. Hii hapa mbele ni vyumba vile sehemu za walimu, kwamba pamoja na posho anayepewa, lakini awe na kibanda chake hapa kuingiza chochote.
kuingiza chochote
Wakati anakaa humu anafundisha, mke anakaa humu anafanya biashara yake ya kuuza unga, mahindi. Naona kati ya vyumba viwili, kimoja atahusika ustadhi kufanyia shughuli zake
kwa kitabu
asipate tabu. Mpango kata ya Mufti Simba. Na lile pale jengo la madrasa. Tumeanza kwanza na hili jengo la madrasa, chumba kimoja na ofisi ya mwalimu. Kwa hiyo kadri fursa itakavyotupa, kwa sababu sasa watoto wanasomea kwa msikitini.
na chumba,
Baadaye tutafanya nini? Tutasogeza kwenye haka eneo ili tupate hata vyumba viwili vitatu kwa mujibu wa
lakini njia ya kuingia
njia kuingia kuni hapa. Kwa hiyo hapo aliposimama mzee kwenda huko itaunganishwa pamoja na jengo. Kwa hiyo hili eneo linaanzia hapo pembeni ya jengo hili mpaka kwenye choo hicho, kurudi nyuma ya ndio eneo la msikiti Rahmani.
Ndio tunatoka Bushushu tunakuja nani Mwadui.
Inawezekana ikawa ni kilugha cha huku.
kwa nini waliweka BSS? Msikiti mkubwa sana. Ndio mambo Mufti anataka, ndio mambo Mufti anataka, bali ya kuvutana vutana mpango wake, yaani ni kuchapa kazi, kwa sababu kila mtu ashughulike kwenye eneo lake. Sasa mambo kama haya, mfano kama huku ni porini toka zamani, leo watu wanahamia, wanakuja kukuta msikiti kama huu tayari umeshatangulia kabla yao.
Porini. Ndio. Ishatangulia.
Sasa ni faida kubwa sana. Umeujenga siku nyingi,
Huku kutokana na ardhi ya huku kuna ina ile nini chumvi chumvi inatafuna magari.
inatafuna magari na
Shekhe, hao ni viongozi wetu wa kamati ya kina mama katika msikiti huu. Bahati mbaya sana au nzuri sana, wazee unaona hawapo kwa sababu wengi ni watumishi wa serikali.
huku kote sasa watakuwa watu
Kwa hiyo hawa ni wawakilishi. Aliyopo hapo mwenye mtandio mwekundu ndio mwenyekiti wa kina mama eneo hili. Huyu hapa ni anaingia kwenye nafasi ya uongozi kwa heshima yake, kwa sababu ni mwenyekiti wa kina mama wa kata ya Mufti Simba.
sasa yeye ndio in charge,
Na huyu hapa ni mjumbe katika kamati hii, lakini yupo kwenye uongozi wa JUAKITA mkoa, mjumbe kule.
ni mjumbe.
Na huyu hapo wa mwisho Pia katika kamati hii, lakini anawakilisha JUAKITA ni wilaya, yuko wilaya.
Ya manispaa.
Kwa hiyo hawa wapo kwa niaba ya wenzao. Waheshimiwa viongozi, huu ndio mgeni wetu tuliwaambia, ametoka ofisi ya Mufti, mratibu wa shughuli za ofisi ya Baraza la Ulama pale.
Ndio.
Kwa hiyo anakaa yuko ndani kabisa.
Karibu sana.
Ndio mgeni wetu,
Karibu.
msafi wetu anatusomeshea pia na
Karibu mgeni.
Nashukuru sana, nawapongeza pia na salamu za Mufti tampelekea huko.
Karibu sana. Sawa.
Kuna mama zetu wanapigana usiku na mchana.
Sawa.
Unajua moja ya vitu ambavyo sisi tunakosea mara nyingi, ingawa sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, ni kama nyinyi hapa, miji inapopanuka sisi tunaendelea na mambo yetu ya mjini pale, watu wanaendelea na mjini pale, tunaendelea kuminyana minyana minyana pale, alafu ile miji ikipanuka tunakuta wenzetu wameshachukua maeneo makubwa, alafu sasa sisi hatuna kitu. Lakini kadri nilivyokuwa natembea huko naona bati zote mpya, yaani kama vile mji mpya, mji mpya, mapya mapya. Tayari sisi msikiti upo, ina maana sisi tumeshatangulia. Kama tumeshatangulia, wafanyakazi wote wanaokuja huku, wastaafu wote waliojenga huku, watu wa namna yoyote mbalimbali, maanake watakutana na msikiti, watakutana na madrasa, hawatakuwa na tabu. Sasa ni mara chache sana katika mambo yetu kutangulia hiyo. Kwa hiyo mimi niwapongeze chini ya shehe wetu wa kata na nyinyi, lakini pia chini ya shehe wa mkoa, wilaya. Haya mambo yanapofanyika ndani ya madaraka ya mtu fulani ndio ya kwake.
Kweli.
Tumshukuru Shehe bin Hamisi hapa, mpambanaji, tunajua. Sio sisi tunaojua, sisi sio tunaojua, Mufti mwenyewe anajua, kwa sababu mpaka ameamua kumteua kwa namna yake.
Na sisi tunajivunia. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi hatuna cha kuongeza juu yake, lakini kazi tunashukuru. Na mimi nitapeleka salamu kwa Mufti. Jamani, huko kuna watu, siku akipanga safari basi itabidi aje mpaka huko.
Inshallah.
Inshallah. Ana ziara baada ya haji, baada ya shughuli za hija atakuwa na ziara kabla ya Rabiul Awwal.
Tunamkaribisha sana.
Atafanya ziara alafu atahitimisha. Yaani safari yake ya mwisho ni pale itakapofanyika maulidi kitaifa. Kwa hiyo tupo tunairatibu ratibu inshallah. Kama Mungu atatukadiria basi na Shinyanga iwemo.
Inshallah.
Inshallah.
Inshallah, inshallah. Hapo maendeleo kama haya lazima Mufti aje aone na yeye apate baraka zenu na nyinyi mpate baraka zake.
Inshallah.
Na hasa ukizingatia anayesimamia ni kata ya Mufti Simba, Issa Shabani Simba, ambaye baadaye tutaeleza sisi tukoje naye au tulikuwaje naye. Nawashukuru sana.
Asante sana. Sisi pia tunashukuru utufikishie salamu kwa Mufti.
Naam.
Pia tunaomba atakapojaliwa kufika mkoa wa Shinyanga akaribie sana kata ya Mufti Simba, aje aone maendeleo yetu chini ya uongozi wa shehe wetu Sheikh Baragusa.
Amin. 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 Mashallah.
Karibu sana.
Asante.
Basi tukushukuruni kwa kufika na kushiriki kwenye zoezi hili.
Asante.
Huu ndio mgeni wetu. Sijui shehe, itakuwa vizuri tupige nao picha.
Sawa. Hapa itaonekana.
Haina shida.
Sijui mtasimamaje sasa eh?
Tuweke kwa katikati, tumweke kati.
Tutapigia na nje hapo.